Jambo jingine nataka kutoa faida juu ya toba ya mtu aliyemsengenya mwenzake. Kusengenya ni kule kumtaja ndugu yako na jambo ambalo mwenyewe hapendi umtajetaje nalo. Sasa ilipotokea kwamba hapendi kulisikia neno hilo, unamvuta rafiki yako, mnamsema mwenzenu. Haya ni madhambi makubwa. Na ndugu zangu Waislamu, kila madhambi yana toba yake. Hapa leo tutataja toba ya madhambi ya kusengenya. Ikitokea umemsengenya mtu, je, ufanyeje? Kuna njia mbili wanazuoni wamesema. Njia ya kwanza ni kumtakia msamaha yule uliyemsengenya, na huku ukisema Allahumma ghfir lana walahu, lafdhi ni hilo: Ee Mola wetu, tusamehe sisi tuliosengenya madhambi yetu, na umsamehe yule mwenzetu tuliyemsengenya madhambi yake yote aliyoyafanya. Ya Rab, tunakuomba umsamehe. Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwenda moja kwa moja kwa yule uliyemsengenya na kumwomba radhi na kumfahamisha kwamba bwana, mimi na fulani na fulani siku moja tulikaa mahala tukakusengenya. Bila kufanya moja katika njia mbili hizi, utakwenda kukutana siku ya Kiyama uwe muflis, kwa sababu thawabu zako za amali zako nyingine zitaweza kuibiwa. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kusengenya lina hatari kubwa sana, kwa sababu sidhani kama anaweza kupatikana mtu hapa ambaye ni jasiri tukasema ajitokeze hapa anyanyue kidole kwamba mimi sijawahi kumsengenya yoyote kabisa. Aliyeshujaa juu ya hilo na mtu mtakatifu kama huyo anyanyuke aseme mimi sijawahi kusengenya. Na ukishasengenya tu tayari yale yamethibitishwa ni madhambi na utakwenda kuadhibiwa nayo siku ya Kiyama. Sasa kwa faida ya kikao hiki, unapomsengenya mtu unatakiwa utubie kwanza, useme kuanzia sasa sitasengenya, na uwe makini kabisa. Ukiona sasa ile mwili unakuchemka unataka kusengenya, useme astaghfirullah. Na kama kuna wenzako wameanza kulikamata dhambi hilo wanalitafuna, wakataze. Hii ni faida katika darsa yetu hii ya leo. Yeyote ambaye amesengenya, na unaweza ukasema astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, Allahumma ghfir lana walahu, ee Mola wetu wa haki, tusamehe sisi tuliosengenya na uwasamehe wale ambao tumewasengenya